Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, leo somo ambalo nataka kulileta kwenu leo, nataka tuangalie makosa yaliyomo ndani ya Biblia, typing error ama makosa yaliyomo ndani ya Biblia. Katika uandishi wa Biblia kuna makosa mengi sana, na kwa bahati mbaya zaidi wahubiri wa Kikristo wameanzisha tabia yao ya kushambulia Qur'ani, kutukana, kuzungumza maneno ya hovyo, lakini japo wanajaribu hivyo, lakini Qur'ani bado imesimama katika usawa wake. Na kama watu wafuatiliaji wengi, mimi mada zangu nyingi sana huwa napenda Qur'ani, kuelezea ukweli wa Qur'ani, maneno ya Mtume swalla salama, na nimeondoa ile watu kwamba wanaona kwamba wahadhiri wa Kiislamu kwamba hawezi kuzungumza chochote mpaka waguse Biblia. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna muda mrefu sana nilikuwa sigusi Biblia, nilikuwa natoa masomo yanayoelezea Uislamu, ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa Uislamu, lakini wenzetu wameonyesha kwamba hawana mafundisho yoyote ndani ya Biblia, hawezi kufundisha chochote ulimwengu ukajua. Kama mlivyoona wahubiri wengi sasa hivi wanashambulia Qur'an, yaani kama ni makubaliano wameanzisha desturi hiyo. Sasa kwa sababu tumeacha kugusa Biblia muda mrefu, tumeona sasa ndio wanapiga piga kelele. Sasa leo nataka mkae mkoa wa kula. Sasa angalieni makosa yaliyomo ndani ya Biblia. Tutaanza kuonyesha kosa moja baada ya jingine, kwa sababu Biblia yote nzima ina makosa 50,000. Biblia ina makosa 50,000, wala sio bahati mbaya. Na nitaanza kuonyesha makosa moja baada ya lingine kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka mwisho katika kitabu cha Ufunuo, Agano la Kale, kuanzia Agano Jipya, kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Sasa leo na kama kuna mhubiri, maana kuna watu huwa wanasifiwa, Ndacha kiboko, si nani kiboko. Sasa kama kuna kiboko aje ajibu hizi hoja, na mtaona hoja hizi mimi nitaziweka hewani na hakuna atakaye kuja kuthubutu. Sikilizeni hoja zilizokwenda shule. Hii sasa watu ndio waone kwamba Biblia ni kitabu ambacho hakifai kwa matumizi ya binadamu. Tunaanza na makosa. Kwanza ukisoma katika dibaji inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi, matumizi mbalimbali yalitumika hata janibu za katika janibu ya nchi hii, kwamba hata jina la Mungu lenyewe lilifikiriwa liitwe Mungu, Yehova au Bwana Mungu. Na pia hata jina la kitabu pia lilifikiriwa kwamba liitwe Agano Jipya au Maagano Mapya, kwa maana yapo majina zaidi ya 3,500, kwamba hata majina ya mahali, majina ya watu na mahali mengine yalifikiriwa na mengine kutengenezwa upya. Kwa hiyo ndani ya Biblia kuna uongo umejaa, kwa sababu jina la kitabu watu wamefikiria. Na unaposema neno Biblia, Biblia neno ambalo lina asili ya Kigiriki kwa maana Biblos. Biblos maana yake ni maktaba, haina maana kitabu cha Mungu ama mkusanyiko wa vitabu. Ndio Waingereza wakaita Bible, Waswahili tukaita Biblia. Lakini neno Biblia wala sio neno la Mungu, ni maneno ya uongo. Na ukitaka kujua hilo, Biblia ipo kwenye gamba nje, ndani ya maandiko hakuna neno Biblia. Tofauti kama tunavyoeleza Qur'ani kwamba yenyewe Qur'ani ndani ya maandiko imo. Sasa leo nataka tubezi kwenye Biblia, nataka niwaonyeshe sasa Wakristo, hasa wale wabishi, hasa wale wenye kuitukana Qur'ani, kwamba Biblia ni kitabu hakifai kwa matumizi ya wanadamu. The Bible is not suitable for human consumption. Tunaanza moja. Ukianza mwanzo tu wa maandiko, japo hili nitakuja kulifafanua baadaye tukizungumzia mada za sayansi, kwamba Biblia haikubaliani na sayansi, kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, nayo roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza, giza akaita usiku na ile nuru akaita mchana. Swali linakuja hivi, tunaambiwa maandiko hapa kwamba Mungu akaitenga nuru na giza, kwa maana giza akaita usiku, nuru akaita mchana, kwa maana ya jua. Hapa tunapozungumza bado jua halijaumbwa, jua limeumbwa siku ya nne. Ukisoma Mwanzo sura kitabu cha Mwanzo ukianzia aya ya 14 pale unaona kwamba ndiyo jua. Mungu akasema na iwe mianga mikuu miwili katika anga itawale. Tunaona kwamba siku ya nne ndio jua linaumbwa. Sasa iwezekana vipi kupatikana usiku na mchana hali ya kuwa jua halijaumbwa? Huu ni uongo wa kwanza.
Ni kuonyesha ndio maana wanasayansi hawakubaliani na Biblia, na ndio maana hata wanasayansi wa zamani waliuawa na mababa wa kanisa wakionekana kuwa wanakufuru. Kwa hiyo Biblia na sayansi ni vitu viwili sawa na bangi na polisi. Kwa hiyo makosa ya kwanza yako hapo, tuache hayo. Sasa leo kwanza naenda kwenye kuonyesha makosa aya mbalimbali, alafu nyinyi wenyewe mpate majibu, na kama kuna kidume yoyote akijibu hizi hoja mimi mnanibatiza. Na ahidi atakayejibu hizi hoja akasahihisha akaeleza usahihi wa haya kwamba Biblia hapa haijakosea, mimi naacha Uislamu. Na ahidi Waislamu muwe mashahidi. Naanza mwanzo. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 24 aya ya kwanza tunaanza sasa. Sifuatilieni kwa makini. Kitabu cha Samueli wa pili 24:1. Sikilizeni, naanza makosa hayo. Inasema tena, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Basi mfalme akamwambia Yoabu jemedari wa jeshi, askari waliokuwa pamoja naye, zunguka sasa katikati ya kabila zote ya Israeli tangu Dani mpaka Beersheba, mkawahesabu watu nipate kujua jumla ya watu hao. Andiko la kwanza hilo. Hii tunasoma kitabu cha Samueli wa pili sura 24, tumeanzia 1 mpaka 2. Tumeona hapa Mungu ndiyo amemshawishi Daudi. Yaani andiko linasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia nia Daudi juu yao akisema, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Tumeona hapa Mungu ndio anatoa agizo kumpa Daudi akawahesabu wana wa Israeli. Aya ya kwanza hiyo. Ya pili, soma Nyakati, kitabu cha Nyakati wa kwanza, kitabu cha Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 21 aya ya kwanza. Sikiliza andiko lingine hilo. Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni mkawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipatishe habari nipate kujua jumla yao. Sasa swali linakuja hivi, na wauliza Wakristo na walimu na Ndacha, Danieli, Mwankemwa, sijui na nani na yaani yeyote ambaye anajiona na wao ambao mna kawaida ya kuwasifia. Swali linakuja hivi, kati ya Mungu na shetani nani aliyemwamrisha Daudi kwenda kuwahesabu wana wa Israeli? Tuambie wenyewe, au huyo shetani ndio Mungu mwenyewe? La kwanza hilo. Kwa hiyo nasubiri majibu, na ninawaapia Waislamu hakuna atakayethubutu kutia mguu hapa. Au tunapowaambia ni wapiga kelele, ni wapiga makelele tu. Hakuna mwalimu Ndacha sio mwalimu, ni mpiga kelele na mtukanaji. Sasa mimi naweka hoja hapa, hata situkani. Naweka hoja, kama kuna kidume aje ajitokeze, aje ajibu hizo hoja. Hiyo tumeanza na swali la kwanza hizo katika aya mbili kuonyesha uongo wa Biblia kwamba Biblia ni kitabu ambacho hakifai kwa matumizi ya binadamu. Sasa tunaanza Wafalme wa Pili sura ya 8 aya ya 26. 26 iko wapi? Wafalme wa Pili inasema hivi, sikilizeni kwa makini. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala, akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu. Sikilizeni hilo. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala, akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omri, mfalme wa Israeli. Tunaambiwa Ahazia ameanza kutawala akiwa na umri wa miaka 22. Haya, chukua hesabu ya miaka 22 hiyo. Haya, twende katika Mambo ya Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 22. Nyakati wa Pili 22. 22:2 inasemaje? 22:2 inasema hivi: Habari ni hiyo hiyo. Ahazia alikuwa na umri wa miaka 42 alipoanza kutawala, akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omri. Tumeona kule tumeambiwa Ahazia ameanza kutawala akiwa na miaka 22. Hapa tunaambiwa ameanza kutawala akiwa na miaka 42. Ahazia hao walikuwa wangapi? Walikuwa wawili, mapacha, Akula na Doto. Hii ni hoja. Haya ni matatizo yaliyomo ndani ya Biblia, ni balaa iliyopo ndani ya Biblia. Hiyo hoja ya pili. Samueli wa pili 24:9 inasema, naye Yoabu akamtolea mfalme jumla ya hesabu ya watu, nao walikuwa Waisraeli mashujaa wenye kufuta panga 800,000, nao Wayuda walikuwa watu 500,000. Sikiliza, wafuta panga 800,000, nao Wayuda walikuwa watu 500,000. Chukua hesabu ya 800,000 na 500,000. Nyakati wa kwanza 21:5 nasema, naye Yoabu alimtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu, na hao wote wa Israeli walikuwa watu elfu mara elfu na mia elfu wenye kufuta panga, na Wayuda watu 470,000. Haya, tuambie 800,000 au maelfu kwa elfu? Na hapa tunaambiwa wale 500,000 au hawa tunaambiwa walikuwa Wayuda 470,000. Ni hesabu ipi kamili? Haya ni matatizo na mabalaa ndani ya Biblia. Biblia ni kitabu cha uongo, ni kitabu ambacho watu wametia mikono yao, kila mmoja ameandika anavyotaka.